Miaka mingi sera ya mambo ya nje ya Misri imechangiwa kwa kiasi kikubwa na hali ya mambo katika Mashariki ya Kati. Migogoro ndani ya nchi jirani ambazo mara nyingi hupigwa vita na washirika zimeathiri siasa na usalama wa ndani wa Misri. Vita vya wenyewe kwa wenyewe na machafuko yameongezeka na vilevile kuleta athari kuanzia taifa la Iraq, Syria, Lebanon, Israel na Palestine, Libya, Sudan Kusini na hata Sudan. Leo hii tunaangazia jukumu la kikanda la taifa la Misri kupitia mandhari ya changamoto ya Mashariki ya Kati. Katikati ya Mashariki ya Kati, Misri inasimama kama nguvu ya kikanda ikiwa na jukumu muhimu katika migogoro na changamoto nyingi ambazo zinafafanua mienendo ya eneo hilo, kuanzia kuhusika kwake katika mzozo wa Palestina na Israel hadi michango yake huko Yemen, Sudan, Libya na hata kukabiliana na majanga ya asili kama vile tetemeko la ardhi la hivi karibuni huko Morocco. Wakati huo huo, eneo hilo bado liko kwenye njia panda kwa sababu ya mivutano unaoendelea Mashariki ya Kati kati ya Israel, Palestine, Yemen, Syria, Iraq na maeneo mengine ya migogoro. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyozuka hivi karibuni nchini Sudan pamoja na changamoto kuu zinazoletwa na uhusiano uliovunjika kati ya Iran, Israel na nchi kadhaa za Ghuba ya Kiarabu pamoja na athari za muda mrefu za maelewano dhaifu ya Iran na Saudi ambayo bado hayajatathminiwa kikamilifu. Katika nchi jirani ya Sudan, Misri ilichukua jukumu muhimu katika kuwezesha mazungumzo ya kuunga mkono matarajio ya demokrasia ya Sudan. Licha ya misukosuko katika mataifa yake jirani, wakimbizi wamekuwa wakitafuta hifadhi katika taifa la Misri kutokana na mgogoro katika Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini. Lakini je, ukarimu wake kwa wakimbizi kutoka nchi jirani unaonyesha kujitolea kwake kwa haki za kibinadamu na utulivu wa kikanda? Katika eneo ambalo limegubikwa na migogoro na vilevile changamoto, jukumu la Misri kama kikosi cha kuleta utulivu haliwezi kupuuzwa. Kutoka kwa diplomasia hadi juhudi za kibinadamu, michango ya Misri imetajwa kuenea zaidi ya mipaka yake na kuchangiza mkondo wa mazingira tata kati ya Mashariki ya Kati. Shambulio la Hamas la Oktoba 7 na mashambulizi ya Israel Gaza limesababisha athari mbaya katika Mashariki ya Kati. Nchi kama Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Misri zikilazimika kutathmini upya uhusiano na mikakati yao katika kukabiliana na mgogoro huo. Na japo Misri inaendelea kukumbwa na changamoto sihaba na kuyumba kwa uchumi wake, bado inasalia mwanga wa matumaini na utulivu katika eneo la Mashariki ya Kati.